Yeah. Kutoka Kajunju Umere, Soko Matola kwa Mwakitumbile. Sikia hii. Lisikia hodi.
Honestly, sijui kama jana tu nilikuwa najiuliza, nilikuwa naangalia picha zangu za zamani. Nini nikajiangalia zamani nilivyokuwa weird. Yaani sasa hivi ninajiangalia picha za zamani alafu naona kwamba mbona nilikuwa this weird? Kwa nini wanawake walikuwa wananipenda kipindi hiki? So nikasema au kipindi hicho hizi picha zilikuwa zina mvuto, labda zinavutia. Sasa sielewi kwa sababu muda unavyozidi kwenda kila siku maisha yanabadilika. Sijui labda sasa hivi watakuwa wanapenda tattoo, maana zamani nilikuwa sina hata tattoo. Lakini so sijui. Mara kwanza mimi wakati naanza ku rap nilikuwa napenda ku rap especially vitu ambavyo vilikuwa vimenizidi umri, kwa sababu nilikuwa na rap katika umri mdogo sana, lakini nilikuwa naimba vitu ambavyo hata watu wazima wameshaacha kuviimba. Sasa kwa hiyo ikawa inanifanya nakuwa nakosa watu wa kuwauzia mziki wangu, kwa sababu naimba vitu vya mtu mzima, mimi mtoto mdogo, afu na rap kuhusu maisha, na wewe unajua nini kuhusu maisha? Kwa hiyo ilinichukua muda sana kuelewa kwamba mimi natakiwa nitengeneze mashabiki wangu ambao nitaweza kukua nao pamoja hadi sasa hivi. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza mashabiki ambao nilianza nao kuanzia kwenye teacher. Kwa hiyo wale watu toka kipindi kile niko wako high school, shule, wanaingia vyuoni, bado niko nao. So naangalia sasa hivi watu wangapi nimewaacha katika safari, ndio naweza nikasema okay, labda nahitaji kufanya hiki tena na hiki na hiki na kuongezea hapa na hapa. Na kwa siwezi kuwa ni mtu yule yule, kwa sababu hata mashabiki wangu nao wamebadilika, umri and all that.
Ishatolewa mari, ishatolewa. Dar es Salaam, ndoa.
Kwanza mimi sikuwahi kukubali kupenda au kuvutiwa na idea ilivyokuja mara ya kwanza. So alinishawishi alikuwa ni Max ambaye ni tulifanya pamoja hiyo ngoma. Yeye aliona hicho kitu, aliona kwamba kuna utofauti, yani aliona kuna haja ya kwenda kutengeneza njia yangu kama msanii, ambayo cha ajabu kwamba baada ya kufanya ile ikawa sasa kama ni ngoma ambayo inapendwa, ikija ni katika ngoma nikiwasikilizisha watu ngoma tano na ile pale ile inakuwa kama rudia tena na hii rudia. So nikaona kwamba hii ngoma inawezekana ni nzuri. So taratibu ikanibadilisha mawazo na kuona kwamba wewe kumbe ni muziki mzuri. Ikavuka hadi hatua baada ya kuitoa ilipopokelewa, unajua ni ngoma ambayo kwa sababu kwanza kipindi wakati natoa zile ngoma hakukuwa na ngoma kama zile kwenye rotation. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa ngoma kama ile kutoboa, kwa sababu DJ anajiuliza nikishapiga ngoma yako nitapiga ngoma gani tena, kwa sababu wanafuatana tempo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, ile ngoma ilibidi iende kama ilivyo yenyewe ndio ilijibeba, kwa sababu mtaa unapenda zile ngoma. Kwa hiyo utaisikia redioni sana, lakini utasikia mtaani kwenye bodaboda, utasikia kwenye bajaji, kwenye maharusi, ndio ikawa imeenda viral. Lakini ni mziki ambao wenyewe ulitembea.
Dada huyo
Sisi tulikuwa tunajua huu ni mziki ambao ni wa kitaa. Kwa hiyo tulisema hakuna haja ya kufanya shopping, sijui ya nguo, sijui makeup artist, hakuwa na hatuhitaji chochote. Kwanza ikiwezekana chukua hiyo nguo yako kunja chini, unajua sehemu moja tu labda ndio utavaa shati jipya, ile sehemu ya kwenda kanisani. Kwa hiyo yani tulifanya ni ile video kama yani mambo maisha yale ya kawaida yale ya mtaani ya Uswahilini, kuna kigodoro sehemu fulani, watoto wa mtaa wanavamia, wanaenda pale. Kwa hiyo yani sisi tulikuwa tume target huko mtaani kwamba tulitaka kufanya video ambayo mtu akiangalia mtaani anasema haya ni maisha yangu yapo. Ilipikwa sufuria moja la pilau. Watu unajua ukishapika pilau Swahilini wanajaa tu, hata kama haina haja ya kuita watu, hakuna mtu aliyelipwa. So ilikuwa hivyo yani, and it was fun.
Alfajiri ilikuwa kama utani, japo haikuwa Jumapili. Tukaenda kanisani ili isiwe ndoa ya siri, mambo yalifanywa.
Like we predicted the future, tuliona mbele. Of course yes, na kuna simu nilipata hata kwa baadhi ya wadau ambao pia wanakuwa wana support muziki wa Singeli, na nilijisikia furaha kuwa wametambua hicho kitu, kwa sababu ukija kufanya ukianza kufuatilia Singeli, ukianza kurudi nyuma, ukirudi nyuma, lazima utanikuta mimi niko pale sehemu fulani kama mwanzilishi fulani wa Kuthubutu, unajua, katika kizazi hiki na hiki kizazi chetu sisi.
Hadi wamefunga safari, jinsi gani wamekolea, bila kusahau mahari walokuja kukutolea. Ni bonge la sherehe, nderemo na vifijo, kila meza ina champagne, mimi naongeza mapulizo kwa
Kwa aina yake ya mziki ni bora sana, kwa sababu nilijaribu mziki ambao sikuwahi kufanya na nikaufanya vizuri, kwa sababu ni mara chache mtu unapojaribu kufanya kitu ambacho hujawahi kukifanya ukakifanya vizuri kwa ubora ule, so, kwa ubora ule ni mara chache sana wasanii wanafanikiwa kwenye hicho kitu. Kwa hiyo naweza nikasema nilifanikiwa katika hilo kwa 100%. Though ukirudi kwenye mziki wangu mwingine pia nazo bora zake nyingi sana, kwa sababu pia huu mziki ambao unaofanya ndio umeweza. Sababu nimekaa kimya toka hizi ngoma nyingine nimeacha kuzifanya hizi mchiriko. Hapa katikati nimetoa ngoma kama Sio Mchoyo, Fununu, Kijukuu, Ujanja Ujanja, zimekuwa ni nzuri sana, zimepokelewa vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siwezi kuzinyima hizi credit zake wala hizi pia, kwa sababu zote zinakuwa zinategemea, ndio zinamfanya na kuwa huyu Young D.
Pigia watoto matembele inaleta nguvu ya mwili. Pigia watoto matembele inaleta nguvu ya mwili. Mwanamke mrembo, kwa nini unitaki?
Kitokololo ni rapper na walikuwa wanafanya kazi na producer ambaye alipiga piano kwenye ile beat ambaye anaitwa Rasto Machine. Kwa hiyo walikuwa mara kwa mara wanatembelea pale studio, na wale ni marapa wa Kikongo, wa Kilingala. So idea ya mimi ni rapper wa Kibongo, wale ni marapa, alafu pia wakapenda ule mziki na ulikuwa una touch za vile vinanda vina feeling fulani za mziki wa Kilingala wa Kikongo. Kwa hiyo wakasema wakatamani kufanya kitu pia. Walivyofanya mara kwanza kuanzia kwenye Tunapeta walifanya mara kwenye Tunapeta wakanogewa, wakataka kufanya tena kwenye Dada Anaolewa. Tukasema kama tuliweza kufanya kule, kwa nini why not? So tukafanya tena.
Dada huyo anaolewa.
Napitiaga comment. Naweza nikasema usiku unapokuwa nimeshamaliza sasa mambo yangu, naamua kupitia Instagram kuangalia nini kimetokea hapa na pale. Lakini nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba sitakiwi kuwa naishi kulingana na comment. Watu wanaandika kutokana na wewe kitu unachowapelekea. Unajua, so it depends na wewe utawapelekea nini. Yaani kikubwa ni wewe kuhakikisha una play part yako vizuri, then wale watu wataandika kulingana na kile ulichowapelekea.
kusahau mahari walokuja kukutolea.
Sasa hivi naweza nikasema ni 15 kama sikosei, au 10 na nusu, kwa sababu hapa katikati nilikuwa kimya kidogo, lakini sikutegemea hata mara ya mwisho napata beats, napata, unajua, nakutana na mazingira ya kufanya kazi studio, vitu ambavyo vinakuja kichwani. So yani najikuta automatically tunajisikia kama I'm blessed, unajua, najisikia kama sio kitu cha kawaida kuwa kama mchezaji ambaye alikuwa majeruhi afu kaingia uwanjani anafunga kinoma. Kiukweli kuanzia kwa Lamar, Max ambaye bado nafanya naye kazi, Rush the Don ambaye nilifanya naye Sio Mchoyo, au ni baadhi ya maproducer ambao nikifanya nao kazi muda wote najisikia kama yani ni washikaji zangu ambao kama tumeamka wote pamoja afu tumeamua kwenda studio. So yeah.
Ya ndoa kuna mlima, kuna mabonde.
Nimeshabadilisha, nimeshafanya hivyo. System yangu ya maisha yote it was messed up. So nasema nimefaulu katika hilo. Kwa sasa hivi na hesabu naweza kucount hizi blessing ambazo nimeamua tayari, nimeshaamua nimejizatiti, nimeamua kufanyia kazi, nimeamua kuwa sasa hivi huyu mtu ambaye yaani nataka nimuue yule Young D wa zamani. Nataka nimlete huyu Young D mpya. Unajua, ambaye huyu Young D mpya atafanya watu wamsahau yule kama aliwahi kuexist. Kwa hiyo naanza, as you can see, mimi naamini kuanzia kwenye beat, kwenye production. Unajua, beat jinsi ambavyo unajua producer anayegonga beat lazima aanze kufikiria huo class, yani aanze kuwa na hiyo picha kwamba nataka nitengeneze muziki class. Then akishapata hiyo hali ya beat ambayo iko classic, msanii akaja naye akawa, unajua kuna ile hali producer anakuambia, yani anatell ana picha ya muziki ambao anataka kutengeneza. Kwa hiyo inaanzia kwa producer. Then producer akikipeleka hicho kitu kwenye akili ya msanii, naye msanii akaona kabisa kwamba Ili kutendea haki beat lazima nifanye kile kitu ambacho kilianzishwa na producer, kama tunataka tutengeneze muziki classic, naye akatengenezea, yani akafanya kama kuendeleza. Kwa hiyo kwa msanii inakuwa sio kazi kubwa kwake kutengeneza muziki classic endapo tayari mazingira alishaandaa producer. Imeandikwa in Spanish. Imeandikwa in Spanish, lakini maneno yake ni grateful to the universe. In Spanish ni agradezco al universo. Yani kwamba I'm grateful to the universe, kwamba katika yote mimi sio mtu wa kujuta au kumnung'unikia Mungu kwamba hiki na hiki na hiki. Nachukulia kila kitu ni sehemu ya maisha ambayo ina sababu ya kuwepo kwenye maisha yangu ili kufika sehemu nyingine ambayo ni ya mafanikio zaidi. Kwa hiyo napoiangalia hii tattoo, yani inagusa sehemu muhimu sana ya maisha yangu, kwa sababu nimepitia vitu ambavyo ningekuwa mtu wa kunung'unika au kuchukulia, kubeba zile regrets, kukaa nazo moyoni, nisingekuwa hata hapa nilipo sasa hivi, huenda ningekuwa na matatizo. Katika yote binadamu anatakiwa asiache kumshukuru Mungu kwamba ameamka salama, ana bado kwa kile alichokuwa nacho. Lazima umshukuru Mungu kabla ya kupata kingine ambacho bado hujakuwa nacho. Mamangu alimkiss huyo bwana, alikuwa zamani sana. Niliiba heleni kwa dadangu nikaenda kumuonga, afu kumbe hajatoboa hata masikio. Da, popote ulipo, anaitwa Jane.
So cartoon ya my brother mimi alokuwa
Ilikuwa studio siku hiyo hiyo. Kilicho ni wale jamaa wale wa Kikongo ndo wali, kina Kitokololo ndo walifanya siku inayofuata. Lakini sisi tulifanya sehemu yote, sisi tulifanya kila kitu, tulifanya siku moja. Hapa haikuchukua muda mrefu sana. Kwa ni tukio la kuanzia asubuhi hadi mchana ilikuwa tushamaliza.
Dada huyo
Nitakuwa young forever. Kwa hiyo mpaka nitakapokata tamaa ya hiyo wish ndio siku nitaidrop bwana Young. Yeah.
Dada huyo
Sijawahi kuwa na njaa kama nilikuwa nayo sasa hivi toka nimezaliwa. Kwa hiyo naweza kusema hii njaa isije ikaua mtu tu. Nimefikia kwenye point sasa hivi nimeweka hadi mwaka wangu wa ushindi. Kwa hiyo kila siku kwangu ina count kwenye kufikia zile ndoto zangu. Kwa hiyo ukiniona naamka asubuhi, chochote ninachokifanya sasa hivi kina count kwenye siku yangu ya mafanikio. So naweza nikasema yani sijawahi kuwa na njaa kama hii.
Kutusaulisha matatizo.
Ni sehemu kubwa, naweza kusema asilimia 95 ya maisha yangu yamebadilika. Kwa sababu yani sasa hivi nimekuwa kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kila chochote ambacho nakifanya sasa hivi kama kinipeleki kwenye siku yangu ya mafanikio, basi hakina nafasi kwenye maisha yangu. Hamna kitu chochote ambacho hakina maana kwangu ambacho nimekipa nafasi. Ni vitu ambavyo unaamua, ni kama mtoto wa kiume, kuna muda unaamua kwamba hii ni kwa ajili ya maisha yangu, sio kwa ajili ya ile press nilofanya. Ni mimi hapa na mama yangu, unajua, na familia inaniangalia. So ni maamuzi ambayo unasema kwamba no, mimi naikana nafsi yangu, then yes, naweza. You move on. Huyu jamaa anaitwa Lollipop, ni mwandishi mzuri. No, labda na shine tu na bling. I was high already. Mara nyingi inatokana na aina ya beat yenyewe ambayo nimeletewa. Kwa hiyo pale ambapo napata beat ambayo inaonyesha kuwa kuna ukali, natumia kuanzia ideas zinakuja zenyewe ambazo zinatokana na kuanzia ile inspiration ndo inatengeneza vibe na aina ya muziki ambao nitautengeneza kwenye hiyo beat. Kwa hiyo beat kama ikiwa ya upole, obviously nitafanya kitu ambacho kinaendana na ile mahadhi ya beat. Lakini kama beat ni ya kuamsha amsha, lazima nitaongeza vibe kidogo kwenye uandishi. Kwa hiyo inaanziaga kwenye beat, naweza nikasema. Huwa mara chache sana natokaga mwenyewe nyumbani na idea ya ngoma. Inatokana na beat ambayo nitakuwa either nimetumia kwenye simu au nimekuta studio.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.